Mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, jioni ya leo tunakukaribisha ili tuweze kuchambua Biblia pamoja. Na leo tunafurahia kwamba tunaendelea na kipindi cha uchambuzi na tukiangazia kitabu cha Ufunuo wa Yohana ama Ufunuo wa Yesu kupitia kwa Yohana. Kabla tuanze kipindi chetu, mwalimu wetu tunakuomba kama unaweza tufungulia kwa ombi.
Sawa, tuombe. Baba yetu aliye juu mbinguni, tunashukuru kwa sababu ya wema wako na utukufu. Tunapoingia ili kwamba tuchambue maandiko, Roho wako ndiye apate kutuongoza na maneno ambayo tutayasema yaweze kumwokoa mtu ama yaweze kufunuliwa, ili kwamba sisi tujitayarishe kwa kuja kwako. Kuwa nasi sasa na milele, katika jina la Yesu ambaye ni mwombezi wetu nimeomba.
Amen.
Amen.
Mtazamaji, aliyetufanyia ombi ni ndugu yetu Lawrence Odondi. Lawrence Odondi, mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante sana. Ujambo mtazamaji.
Na pia tunaye mwalimu wetu Jacob Mundi Junior. Junior, karibu kwenye kipindi.
Asante, karibu mtazamaji, Mungu akubariki.
Mtazamaji, kama nafikiri tulivyokuwa tumeelezeana wiki iliyopita, na samahani, wiki iliyopita haikuwa rahisi sisi kufanya kipindi chetu moja kwa moja kwa sababu fulani fulani. Lakini leo tunakuja kwako moja kwa moja. Ndio maana kuna vitu ambavyo leo lazima tuvichanganue. Walimu, kumbuka kwamba wiki iliyopita tulikuwa tunaangazia, tulifikia mahali ambapo Yohana anaonyeshwa mambo ambayo yanatendeka katika dunia.
Naam. Kweli.
Na vitu ambavyo vinatendeka katika dunia, tunaona kwamba kati ya hivyo vitu vinatendeka katika dunia, tunaonyeshwa kwamba kuna makanisa saba ambayo yamo duniani, lakini ni vipindi saba vya makanisa.
Kweli.
Na tunaona katika vipindi hivi tunaona kuna ujumbe ambao Yesu alikusudia katika kila kipindi katika historia. Na sasa tukasema sasa tuko katika kanisa la Laodikia.
Kweli.
Lakini tukifika hapa sasa mahali tumefika katika Ufunuo wa Yohana 4, sasa huyu Yohana haambiwi kwamba mambo ya dunia tena. Sasa anaambiwa njoo huku juu nikuonyeshe.
Kweli.
Sasa kumbe Yohana anatolewa katika himaya ya dunia, anapandishwa juu sasa kuona mambo yanayotendeka mbinguni. Sasa leo walimu, aya ya kukariri inatoka katika kitabu cha Ufunuo Yohana 5 mstari wa 5. Msomaji, mwalimu mtumishi, tusomee.
Mstari wake ni wa 5, inasema, na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba.
Asante. Sasa tukiangalia tunakuta kwamba mzee amenena naye, na mambo haya pengine tutayagusia tunapoendelea na somo la wiki hii.
Kweli.
Lakini walimu, tunakuta kwamba ukianza Ufunuo Yohana 4 kuanzia mstari wa kwanza, anasema kwamba njoo nikuonyeshe mambo ambayo hayana budi kuwekwa ama kutendeka.
Kuwepo.
Sasa kumaanisha kwamba haya mambo yanayoonyeshwa sasa ni mambo ambayo yatatendeka, lakini tunajua vizuri katika mawazo yetu, kwa sababu ukisoma katika Biblia nzima navyo tunavyomuelewa Mwenyezi Mungu, mambo haya yote ni kuhusu kutuhusu sisi, lakini zaidi kuhusu wokovu wetu.
Kweli. No.
Na ndio mambo haya anakatibu katika vitabu hivi. Na leo tunaongea juu ya Ufunuo Yohana 4 na 5. Na kuna mambo ambayo leo nataka kuyasikia sana.
Kweli.
Tunakuta kwamba tukishamaliza mambo haya ya ujumbe kwa makanisa, nayo pia inahusu tu wokovu wetu. Tunakuta kwamba sasa tukiitwa katika mbingu. Nataka niwasomee walimu ili mambo haya yapate kueleweka, kwa sababu tuna mifano mingi tu katika Biblia. Isaya pia alionyeshwa mbingu, akaona Isaya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Danieli tumeshaona kwamba aliona pia picha ya mbingu. Jeremiah ameona, nani, Musa aliona, sasa Ezekieli.
Ezekieli.
Sasa tunakuta kwamba hili si jambo geni mwanadamu kufanya kuona mbingu, lakini ambaye Yohana ameona ndio tunataka kuangalia. Katika Ufunuo Yohana 4 kuanzia mstari wa kwanza inasema, baada ya hayo naliona natazama, Mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya haya.
Mm.
Na mara nalikuwa katika Roho, natazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti.
Mm. Mm.
Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki.
Mm.
Wazungu wanasema jasper and sardius, yaspi na akiki, na upinde wa mvua, yani rainbow, ukizunguka kile kiti cha enzi ukionekana mithili ya zumaridi, yani emerald.
Mm. Mm. Mm.
Walimu, kufikia katika aya hiyo, nafikiri kuna maelezo fulani ambayo natamania kwamba mtueleze katika Biblia.
Mm. Kweli. Unajua tunapoingia katika sura ya 4 kuna mambo ambayo pia yanajitokeza pale.
Ndio.
Vile umeelezea, sasa tunapelekwa katika mambo ambayo yanatukia mbinguni. Nakumbuka yote ambayo tunaangalia katika sura ya 4 na ya 5 yanaonyesha mipango ya wokovu ya kwamba haikuanzia duniani bali ilianzia nini?
Kweli. Mbinguni.
Kitu cha kwanza ambacho kinajitokeza pale ni kwamba unamtazama Mungu ambaye ameketi katika kiti chake cha nini?
Cha enzi.
Cha enzi. Inamaanisha kwamba sasa utukufu wake inaanza kudhihirika wazi ya kwamba yeye ni nini? Yeye ni mtawala.
Ndio.
Alafu kuna jambo ambalo liko katika kiti chake cha enzi ambaye ni upinde. Upinde ambao wakati wa gharika, baada ya gharika Mungu akaleta upinde na akatoa ahadi
Mwanzo 8 mstari wa 21 22.
kweli ya kwamba mvua haitanyesha tena na kuiharibu dunia kama ilivyofanyika wakati wa nini? Wa gharika. Kwa hivyo inaonyesha uaminifu wa Mungu kwa ahadi ambazo amempa nani? Amempa mwanadamu.
Ndio.
Na yote unapotazama pale ni kudhihirisha tu utukufu wa Mungu. Jambo ambalo wengi hawajapata kulijua, ukisoma sura ya 4 yote utashangaa ya kwamba bado mwana kondoo hajafanya nini? Hajadhihirishwa. Lakini tutakapoingia 5 utaona ya kwamba sasa anafanya nini?
Anadhihiri.
Anadhihirishwa.
Mwalimu Junior, hapo hapo tu kwanza tujue hii historia ambaye hii hadithi tunayopewa ama mambo haya yanayoandikwa katika Ufunuo Yohana 4 kuanzia 1, tunaweza sema ni kipindi kuanzia lini?
Huu ni mwaka wa 31 AD kihistoria, wakati ambapo Yesu ananyanyuliwa kwenda mbinguni.
Mm.
Na Yohana anapata kuonyeshwa tu kidogo jinsi hali ilivyo katika hekalu la mbinguni, na labda kwa kizungu anasema parallels kati ya lile hekalu la mbinguni na hekalu lililokuwa duniani.
Kweli.
Mm.
Kuna zile ala ambazo zilikuwa katika hekalu la duniani zinaonekana katika hekalu la mbinguni.
Mm. Mm.
Kwa mfano ile meza ya mkate na ile lampstand ambayo ilikuwa na forks 7.
Mm. Mm.
Na tunapata pia kwamba Mungu katika utukufu wake anaonekana amezingirwa na kwa kizungu anaita precious stones ambazo zinatoa rangi tofauti tofauti,
Ndio.
Mm.
nyekundu, samawi, kijani kibichi. Hii ni lugha tu Yohana anatumia kuelezea ule utukufu wa Mungu.
Mm.
Na pia ile rainbow, upinde wa mvua ambao umezunguka.
Ndio.
Tunakumbuka katika kitabu cha Mwanzo upinde wa mvua ulikuwa unaashiria huruma na ahadi ambayo Mungu anawapatia wanadamu ya kwamba sitawaangamiza tena kupitia
Mm.
Kweli.
kwa gharika. Kwa hivyo Mungu anapotuangalia sisi, anatuangalia kupitia kwa macho ya huruma, kwa sababu amezungukwa na ule upindo kupitia kwa kile ambacho Yohana ameonyeshwa.
Mm. Okay.
Kwa hivyo labda ni mshauri tu mtazamaji ya kwamba kitabu hiki kimeandikwa sasa, tunaacha lugha ya moja kwa moja,
Mm.
Ndio.
tunaanza kutumia lugha ya mafumbo na lugha ya viashiria.
Mm.
Kwa hivyo itakuwa bora mtazamaji akijifahamisha kuhusu tabiri za awali
Ndio.
Mm.
na viashiria walivyotumia, ili tutakapokuwa tunakutana navyo katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, basi inakuwa rahisi
Mm.
Inakuwa rahisi.
kuelewa.
Kweli.
Asante mwalimu. Nafikiri mtazamaji ameelewa kwamba kitabu hiki huwezi kisoma pasi na kufikiria mambo ya Agano la Kale, kwa sababu kuna mambo mengi yanahuiana na pia mambo yanayoonekana mbinguni yalionyeshwa hapa duniani kitambo, kwamba Mungu alifanya mambo yatendeke duniani ili yawe kifani cha yale ambayo yanaonekana mbinguni.
Mm. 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 Kweli.
Sasa tukiangalia hivyo, nafikiri inakuwa rahisi.
Mm.
Walimu katika mstari wa 4 inasema, na viti 24 vikizunguka kile kiti cha enzi.
Mm. Mm.
Na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu.
Mm. Mm.
Sasa walimu, kuna mambo ambayo nataka myachanganua hapa. Kama tunavyoangalia na vile tumesikia katika makanisa, swali hili la wazee 24 limekuwa kizungumkuti.
Mm.
Watu wameuliza wengi tu, na pia watu wengi wamekuja na tafsiri zao.
Mm. Kweli.
Kila mtu anasema, kuna watu wanasema ni wale ambao wametoka katika dunia ambazo hazijaanguka katika dhambi, kuna wengine wanasema ni malaika wakuu, kuna wengine wanasema ni wale watu waliofufuka wakati Yesu alikufa msalabani.
Mm. Kweli.
Sasa kwamba alienda nao wale walikuwa
Malimbuko.
kama limbuko la kwanza la kutikisa mganda.
Mm.
Sasa ndio tunaangalia tunashindwa, sasa ni kina nani?
Mm.
Walimu, baadaye tutawapigia wazee fulani.
No.
Tutampigia Pastor wa Malika kutoka kule Baraton, pia tutampigia simu Elder Joseph To kutoka Eldoret.
Mm. Mm. Kweli.
Tukipata nafasi tutapigia hawa watu ili nao watueleze mambo haya ya wao wanaelewa vipi.
Mm.
Lakini walimu, napenda kupata uelewa wenu.
Kweli. No. Nashukuru sana. Unapoingia katika fungu hilo la 4, jambo ambalo linajitokeza ni kwamba kuna viti 20 na ngapi?
Na vinne.
Na pia kuna wazee 24. Inamaanisha wapo, sio kitu ambacho hakiko.
Ndio.
Kwa hivyo mtazamaji, kama unapoangalia jinsi ambavyo Biblia imeandikwa, utapata kujua kwamba mambo ambayo yameandikwa lazima ni mambo yaweze kufanya nini? Yawe.
Ndio.
Na kabla hata tujaingia kuchambua hao wazee 24 ni akina nani, lazima tuelewe kusudi la Ufunuo kuanzia sura ya 4 na sura ya 5, ili kwamba tunapoichambua tusije tukaegemea sana kujua wale wazee 24 ni akina nani, kwa sababu Biblia inatuelezea unaposoma Kumbukumbu la Torati 29:29, mambo yaliyofunuliwa kwetu ni yetu sisi na watoto wetu katika vizazi vyote, lakini mambo ambayo hajapata kufunuliwa kwetu tunaweza tamani kuyajua zaidi, lakini itakapofika wakati wake Mungu atafanya nini?
Ndio. Yeah. Ni ya Mungu. Atatueleza.
Atatufunuliwa. Kwa hivyo jambo ambalo mimi kwa njia yangu naelewa hao wazee wa 24, lazima tuelewe sura ya 4 ni mambo ambayo yanaelezwa wakati gani.
Ndio.
Na ndio sababu nilianza nikisema kwamba utapata kuwa unapoingia sura ya 5 Kristo anajitokeza, yani mwana kondoo anajitokeza.
Ndio.
Lakini sura ya 4 utapata tu utukufu wote unaelekezwa kwa nani? Kwa Mungu Baba. Inamaanisha kwamba 24, sio 20 bali sura ya 4 kuna mambo ambayo yanatendeka ambayo inamfanya Yesu asikuwe wakati huo kwa kipindi hicho.
Ndio.
Kwa hivyo tutakapoelewa ya kwamba wale wazee 24 ni wakina nani, lazima tuelewe wakati. Unaposoma kitabu cha Ayubu, hiyo ni Mwanzo 6.
Ndio. Ayubu 1:6.
Ayubu ni 1 mstari wake ni wa 6. Wengi wamekuwa wakidhania kwamba wale wazee ni wawakilishi wa wana wa Mungu ambao wanatoka eneo zote katika nchi mbalimbali. Lakini jambo ambalo pia tunaangalia pale ni kwamba hatujaelezewa kama ni wao ama sio wao. Unaposoma pia kitabu cha Mathayo utapata kwamba Kristo naye akifufuka alifufuka na watu fulani fulani.
27, 52, 53.
Sasa watu wakaanza kufikiria labda inaweza kuwa Ibrahimu awe pale, lakini wakafikiria
Daudi. Lakini Ibrahimu, unajua tukisema Ibrahimu mwalimu, katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 34 inasema Ibrahimu yuko kaburini. Na tukisoma katika Waibrania 11 inasema nani, Abrahamu ama Ibrahimu alikufa akingoja ile ahadi.
Ile ahadi hajaiona.
Hajaiona lakini anaingoja.
Ni kweli.
Endelea mwalimu.
Sasa wengine pia wanaweza dhania kwamba Elijah ako pale kwa sababu yeye naye alifanya nini? Alinyakuliwa pasipo kuona nini? Pasipo kuona mauti.
Ndio.
Na wengine pia wanaweza sema kwa sababu kuna wao walifufuliwa, labda wao ndio wanachukua sehemu ya hao wazee 24. Bila shaka jambo ambalo liko wazi ni kwamba wazee katika Biblia haijai ashiria malaika.
Kwa hivyo tunapoongea kuhusu maelfu na maelfu tunaongea habari ya malaika, lakini wazee imeashiria wanadamu.
Ndio.
Kwa hivyo inamaanisha wanaweza kuwa wawakilishi wa nchi wa dunia mbalimbali, ama wanaweza kuwa nini?
Wa dunia ambazo hazijango.
Wanaweza kuwa wale ambao walifufuka wakaenda wapi? Lakini sisi hatuwezi elezea ndani kwa sababu ni mambo ambayo hatujapata kufanya nini? Kufunuliwa, na sio mambo ambayo yatatuelekeza katika wokovu. Kwa hivyo kule kujua na kutokujua haitatusaidia ili kwamba tupate nini? Tupate kuokoka.
Mwalimu Junior.
Labda niongeze tu,
Najua watu wanaweza sema anahepa swali huyu.
unajua umetuomba mtazamo wetu, alafu mwalimu amepinda vizuri. Yaani huyu mwalimu Mswahili bana we.
Wahadhiri hawa.
Kuna mtazamo mwingine unajitokeza katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 24.
Ndio.
Aruni alikuwa na wana 24. Baada ya kifo cha wale wanawake wengine wawili, au wawili waliobaki, mmoja alikuwa na wana 16, mwingine alikuwa na wana 8.
Ndio. Na wanane.
Na kwa hivyo wakati walikuwa wanatekeleza majukumu yao ya kikuhani, walikuwa wanachukua zamu zamu fulani fulani.
Kwa zamu.
Kwa hivyo kulikuwa na zamu 24 za kufanya nini?
Kweli. Za kufanya
Za kumtumikia Mungu. Lakini jambo kuu alivyosema Mwanzo 4, samani Ufunuo sura ya 4 inatuonyesha ibada katika hekalu la mbinguni,
Ndio.
Kweli.
na ni mambo yanayoendelea wakati Mungu anaabudiwa katika hekalu lake la wapi? La mbinguni.
La mbinguni.
Kwa hivyo labda ningependa tu kumsihi mtazamaji ya kwamba unajua kuna wakati ubishi ni mzuri na tunataka kudhihirisha ubabe wetu sana.
Ndio.
Kweli.
Yaani wajua niliargue ile point mpaka Peter akashindwa kuongea, mliona? Haitatusaidia jamani. Tuelewe tu ya kwamba ni ibada inaendelea katika hekalu la mbinguni, na wazee 24 wanavua taji zao na wanazitupa mbele ya kiti cha enzi cha Mungu wakisujudu na kumwambia mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Ndio. Ndio. Mtakatifu, mtakatifu.
Nadhani kwangu hiyo ndio hoja ya muhimu kabisa.
Kweli.
Aha. Sasa huu ni ukuu wa Mungu unadhihirishwa hapa.
Unadhihirishwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mpaka mahali ambapo tumefika. Kuna vipengele vingine bado vinakuja, nadhani tunaenda moja kwa moja. Kwa hivyo tutajifunza mengi zaidi.
Naam.
Asante. Walimu pia unajua hapo tu kabla pengine tuende mbali. Ninaona kwamba pia lazima tujue ni kipindi kipi. Tunajua tunaweza angalia tuseme na wale watu ambao walifufuka na Yesu wamefika mbinguni wakati huu. Unajua lazima pia mtazamaji apate kuelewa, je, wamefika?
Kweli.
Yesu amefika? Je, Yesu anafika katika Ufunuo Yohana 4 ama 5? Unajua tukianza kuangalia hivyo tunaweza kuona tujue hawa wazee 24 pengine si wale wa jamaa waliofufuka na Yesu.
Kweli.
Unajua kuna vitu lazima tuchanganue.
Naam.
Mwalimu, lakini lacha niwasomee ili tuendelee. Mstari wa 5 Biblia inasema, na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo. Na taa saba za moto ziliwaka mbele ya kile kiti cha enzi. Ndizo roho saba za Mungu. Nafikiri walimu hapo mnataka kusema kitu, sio? Mwalimu Junior.
Kuna hizi roho saba za Mungu, anaziita ni kama roho saba, lakini si roho saba haswa. Ni sifa saba za roho wa Mungu.
Ndio.
Hizi sifa saba tulizipata katika somo la robo iliyopita, Isaya 11:2.
Ndio.
Kuna ile roho ya Mungu, walikuwa wanasema kuna wisdom, counsel, might, knowledge.
Na hekima,
Hizo sifa saba.
uweza,
Uweza, kumcha Mungu, uelewa. Kwa hivyo hizo sifa saba ambazo roho wa Mungu alipatiwa ndo hizi kama roho saba ama zile moto saba ambazo zinafanya nini? Zinaonekana zikitokea mbele ya katika ile lampstand ambayo iko mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hivyo ni roho mmoja tu. Kwa hivyo mpaka mahali ambapo tumefika tunapata kwamba katika hekalu la mbinguni mpaka sasa, wakati huu ambao tunazungumzia, si sasa wakati wa leo, wakati tunazungumzia katika Ufunuo 4, tumepata Mungu Baba na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Mwana bado hajaonekana.
Kweli.
Mwalimu, kuna kitu nataka kuongeza ama niendelee?
Amekwisha kumalizia.
Asante. Mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi Na pande zote za kile kiti walikuweko wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma.
Mm.
Mwalimu,
Endelea tu.
mstari wa 7 inasema, na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye.
Mm. Mm.
Walimu, hapa lazima tuseme kitu. Na hao wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa 6, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja.
Mm. Mm. Mm.
Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele, ndipo hawa wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele.
Mm.
Nao huzitupa taji zao mbele za kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, na kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuweko, navyo vikaumbwa.
Mm. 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 Kweli. Mm. Sasa nashukuru kadri ya jinsi ambavyo tunaendelea, unapata ya kwamba jinsi mtumishi alikwisha kuelezea ya kwamba jinsi ambavyo tunaendelea tutakuwa tukiona mambo ambaye lazima tuanze kuangazia mambo ambayo yalinenwa katika Agano la Kale.
Ndio. Walimu, nataka tuelewe, wanasemekana wana macho pande zote.
Mm.
Macho inaashiria nini walimu?
Macho ni kiashiria cha kuonyesha hekima na intelligence, sijui nitasemaje kwa Kiswahili.
Mm.
Ndio.
Leo lugha imepotea. Kwa hivyo hivi viumbe ama hawa viumbe wanne wana uelewa ama ufahamu wa mambo yote ambayo yanatendeka duniani
Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
na kule mbinguni. Ndio sababu wana macho katika sehemu zote za miili yao.
Kweli. Naam.
Tukiona Ezekieli 10 inawataja hapo pia, na Ezekieli 1 inawataja.
Mm. Nawataja.
Alafu tunaona kwamba kuna hao viumbe wanne wametajwa wakisemekana mmoja afanana na nini?
Mm.
Na simba,
Na simba,
Wengine
mwingine
na mwingine
ndama.
ndama,
ndama,
Mm.
mwingine mwanadamu,
mwingine ana sura ya mtu na tai.
Tai. Mm. Mm.
na tai.
Na walimu, nataka mnipigie msasa haya mambo manne.
Mambo manne ya jinsi ambavyo mtumishi amekwisha kusema. Unajua vile ameelezea ya kwamba yale macho yanaeleza uwerevu wake na pia kuwakilisha kuna viumbe vinne ambavyo vinawakilishwa pale ambayo inaonyesha ukuu ama utukufu ambao na ya enzi ambayo inamiliki dunia nzima, na ndio sababu unaona inakuwa na mfano wa tai, mfano wa simba, mfano wa ndama na hata mfano wa nini, mfano wa hiyo ingine wa sura ya mtu.
Wa sura ya mtu.
Alafu pia unapata ya kwamba wale vile viumbe vinne unavyovitazama pia wana mabawa. Unajua jambo la kushangaza.
Mwalimu, kabla ya mabawa, Mwalimu Junior,
Mm.
Mwalimu.
nirudishie Agano la Kale.
Unapata
Nenda kwa hekalu na wana wa Israeli vile walikuwa wanaishi.
katika hekalu, katika hekalu ile format ya hekalu, hekalu lilikuwa imewekwa katikati ya kambi ya wana
Mm.
Ule mpango ambao
wa Israeli.
Mm.
Ule mpango ambao Mungu aliwapa.
ulikuwa umeweka. Ndio.
Mm.
Walijenga hekalu katikati ya kambi ya wana wa Israeli kabisa.
Ndio.
Mm.
Na makabila yote
Mm.
Ndio.
yalikuwa yamepangwa kuzunguka nini? Hekalu la Mungu.
Kweli.
Kwa hivyo upande wa mashariki kulikuwa na kabila la Yuda.
Mm.
Na nembo ya kabila la Yuda ilikuwa simba.
Ni simba.
Mm.
Ndio.
Upande wa kusini kulikuwa na kabila la Ruben.
Mm. Mm.
Ndio.
Nembo ya kabila la Ruben ilikuwa ni ndama.
Ni ndama.
Ndama. Mm.
Alafu upande wa magharibi kulikuwa na kabila la Ephraim.
Mm.
Ephraim.
Nembo ya kabila la Ephraim ilikuwa ni sura ya mtu.
Ni sura. Ndio.
Mm.
Alafu upande wa kaskazini kulikuwa na kabila la Dan,
Mm.
La Dani.
na nembo yao ilikuwa tai.
Ndio.
Mm.
Kwa hivyo ni kuendelea tu kutoa ushahidi ya kwamba kule mbinguni na mambo ambayo yako duniani, kwa sababu unajua Musa anamwambia Mungu, tafuta watu wenye uelewa na wenye skill na talent ya Fanya mambo haya jinsi nitakavyokuonyesha mimi mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo kuna kitu ambacho Mungu alikuwa analenga. Na unapoangalia hivi viumbe tena kwa undani, kidogo unaweza vifananisha na awamu tofauti tofauti za huduma ya Kristo.
Ndio. Za Yesu. Ndio.
Kwa sababu anapotoka mbinguni yeye ni mfalme.
Ndio.
Wakati anapotoka akija duniani. Na mara nyingi ufalme simba ni kama
Simba sasa.
Unaashiriwa.
mfalme wa jangwani.
Ndio.
Alafu anapokuwa duniani anatuambia katika Mathayo, nipeni nira yenu, nipeni mzigo wenu nami nitawapa nini? Nira yangu. Ndama ndio mara nyingi alikuwa anatumika kubeba mizigo. Kwa hivyo Yesu alikuja kubeba mzigo wetu wa dhambi. Anapopaa kurudi mbinguni, anaenda kuwa kuhani wetu mkuu.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ni huduma ya ukuhani inaashiriwa na mtu. Alafu atakapokuwa anarudi mara ya mwisho, atarudi na kama mshindi, atarudi kama na hukumu. Utapata Isaya 40:31, Yeremia 48:22, mtazamaji atasoma. Tai mara nyingi anahusishwa na ama anafananishwa na mambo ya hukumu na mambo kama haya.
Walimu, tumebaki ni dakika 5. Sasa hebu niwapeleke katika Ufunuo Yohana 5, alafu tuipige msasa. Inasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake. Sasa huyu Yohana anapoangalia Mwenyezi Mungu, ama macho yake sasa yameangazia mkono wa Mwenyezi Mungu wa kuume. Mkono wa kuume wake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Walimu, nafikiri nikifika hapo mnaweza elezea. Mwalimu Junior.
Sasa mwalimu,
Mwalimu, tuko na dakika 4 sasa.
kuna ule mtazamo ambao mwalimu mwenzangu alikuwa amezungumzia, ule wa Mathayo 27:51, eti wale walikuwa wamefufuka na Yesu walikuwa wamefanya nini? Washaenda ndoa wazee 24. Ukiangalia Ufunuo wa Yohana 5, basi huo mtazamo unaondoka wenyewe.
No.
Kwa sababu mpaka sasa 5 mstari wa 4 Yohana analia kwa sababu hakuna aliyestahili
Naondoka kabisa.
Ndio.
kuchukua kile kitabu kutoka mikononi mwa Mungu na kuvunja zile seal za hapo. Kwa hivyo inamaanisha Kristo hajafanya nini? Hajafika.
Kweli.
Kristo anawasili katika mstari wa 6. Kwa sababu anapoangalia tena katika kile kiti cha enzi cha Mungu, anatafuta kumwona simba.
Ndio.
Baada ya mzee kumwambia katika mstari wa 5 kwamba simba wa Yuda, simba wa kabila la Yuda, shina la Daudi, amefanya nini?
Daudi.
Ameshinda na anastahili.
Ndio.
Lakini anaona mwana kondoo aliyetolewa nini?
Aliye kama
Kafara pale msalabani.
Kweli.
amechinjwa.
Na baada ya kufa na kufufuka, basi huo ndio ulikuwa ushindi wa Kristo dhidi ya dhambi na dhidi ya himaya ya shetani. Kwa hivyo baada ya kushinda ile himaya ya shetani, basi ndio Kristo sasa anapata uwezo na kibali cha kuchukua kile kitabu kutoka mikononi mwa Mungu na kufanya nini? Kukifungua.
Kweli.
Katika Agano la Kale, mwalimu Lawrence, tunakuta katika Agano la Kale mfalme, ukisoma Kumbukumbu la Torati 17 na 18, unakuta mfalme alikuwa kabla awe mfalme, kabla atuzwe, anachukua kitabu alafu anaandika sheria.
Kweli.
Akishaandika sheria na kishikilia kile kitabu, sasa ndiye anatuzwa. Na hapa tunaona kwamba Yesu anapewa kitabu.
Kweli.
Nafikiri inaashiria nini pengine tuambie?
Kweli. Unajua, tunapoangazia kile kitabu utapata kwamba Biblia imeongea kuhusu chuo na imeongea kuhusu chuo katika sehemu mbalimbali.
Ndio.
Lakini jinsi ambavyo umeelezea, unapoangalia mambo ambayo yalitendeka, mambo ya nyakati, utapata kwamba mfalme akipewa hiyo chuo ilikuwa inaashiria ya kwamba Kuna jambo ambalo anataka kulifanya nini? Kuliagiza kwa watu. Na ndio sababu lile chuo lina umuhimu wake.
Kama constitution sasa, president hupewa, rais hupewa.
Kweli. Na ndio sababu ukiangazia sana wana wa Israeli wakirudi katika nchi ya Israeli, kuna mambo Ezra alikuwa akiyafanya. Akaandika chuo, akakifungua, akakisoma na akadhibiti ya kwamba watu wafanye nini?
Wakisoma.
Wapate kukifuata. Na pia tena ili chuo ambayo tunatazama hapa, kadri ambavyo tutakuwa tukiendelea utapata kwamba imebeba mambo mengi, hata matukio ambayo lazima yafanye nini? Yatendeke.
Sawa. Mwalimu, tumefika nafikiri wakati wa mapumziko. Mtazamaji, waacha tuende mapumziko, lakini tutarudi tena awamu ya pili, na kuna simu tutapiga na zile tutakazopokea kutoka kwenu. Mungu awabariki. Mtazamaji mpendwa wetu, bado tunaomba kwamba utusamehe kwa mambo ambayo tunapitia hapa, kwamba mitambo bado inasumbua. Ndio maana kila wakati tunaombeni kwamba mtuombee, kwa sababu shetani pia hafurahiki wakati anaona jambo kama hili ambalo ni la maana sana katika Ukristo wetu watu wakilielewa. Ndio maana yeye pia anapigana. Ndio maana sisi tu, unajua pia sisi ni watu tu, tunahitaji maombi kwenu, na tunaombeni kwamba kila wakati mtuweke katika maombi. Tunataka kuanza kupokea simu, na kidogo tu mwelekezi wetu atakapokupa tupa nafasi ama tupa simu, tutaendelea kupokea simu ama tutapiga simu ili tuweze kuongea na wenzetu. Tunangojea mwelekezi wetu atakapomaliza, akiwa tayari atatuarifu. Mwalimu, tunakuta kwamba katika jambo hili tunalolisoma tunakuta kwamba jambo hili lilitendeka Pentekoste.
Kweli.
Mwalimu Junior, tunakuta kwamba katika Pentekoste ndio tunaona Yesu sasa ameketi katika mkono wa kuume. Mwalimu, nafikiri wacha tupokee simu. Tutapiga simu.
Yeah, nakusikia.
Halo,
Hello.
Pastor Wamalika.
Yes, you are right.
Pastor, kuna maswali tulikuwa tunataka tukuulize ili kidogo tuwekee mambo bayana.
Okay, asante.
Na jambo kuu ambalo linatokea hapa ni kwamba kama tulivyoongea hapo mwanzo, tunakuta kwamba watu wengi wametafsiri wazee 24 tofauti tofauti.
Yes. Yeah.
Na kwa sababu wewe ni mwalimu wetu, tungependa pia utupe mtazamo wako ukilinganisha katika Biblia.
Okay. Okay.
Tungependa kwamba
Wacha nisonge mbali na TV.
asante, ndio tulikuwa karibu tukwambie vile mwalimu.
Okay. Okay. Asante nakusikia.
Tunaomba kwamba upunguze sauti ya runinga ama uizime ili tuelewane.
Okay. Nakushukuru
Ndio.
kwa uchambuzi wenu wa Biblia.
Ndio.
Okay, basi wacha nisonge nipunguze. Nadhani unaweza kunisikia sasa.
Sasa nakusikia, asante.
Okay. Na kushukuru kwa uchambuzi wenu wa Biblia.
Ndio.
Kipindi tunachokipenda ambacho huwa tunakitazama sana.
Ndio.
Kuhusu swali lako na wazee 24 ambao umetajwa katika kitabu cha Ufunuo.
Ndio.
Ningependa kwanza niseme hivi kwamba kuna maoni tofauti kuhusu hao wazee, na ni vigumu kulazimisha maoni ya mtu mmoja.
Ndio.
Lakini kitu ambacho ningependa ni hivi kusema ni hivi: kitabu cha Ufunuo sio ufunuo wa wanyama,
Ndio.
sio ufunuo wa mataifa,
Ndio.
sio hata ufunuo wa wale wazee 24.
Hapana.
Ni ufunuo wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hivyo tukiangalia hawa wazee 24, tunaloweza kusema ni kwamba Kutokana na matamshi yao ni kwamba wanatoka kwa wanadamu.
Ndio.
Kwa sababu anasema jinsi Kristo alivyowaokoa, jinsi alivyowanunua na damu yake.
Ndio.
Kwa hivyo inaonekana ushahidi mkubwa unaonyesha wametoka katika uzao wa wanadamu. Lakini kinachotufurahisha ni kwamba wote wanazungumzia utukufu wa Kristo.
Ndio.
Naamini kwamba inawezekana hawa wakawa wale waliofufuka Yesu alipofufuka. Hivyo ndivyo wengine wanavyofikiria.
Ndio.
Na kama ni hivyo, namba 24 haiwezi kumaanisha 1, 2, 3, 4 mpaka 24.
Ndio.
Inaweza pia ikawa symbolic. Kama vile 12 ndivyo symbolic. Na 24 kama wengine wanavyoona, wanaosoma Biblia wanasema ni totality, ujumla wa watu wote wa Mungu.
Ndio.
Lakini wengi wanaamini kwamba hawa ni wale mazao ya kwanza ambayo ilifufuka pamoja na Kristo. Na wakakaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu.
Ndio.
Haya mawazo mengine pia yanaona, lakini hili linaonekana kuwa na uzito mkuu.
Ndio.
Na pia linatupatia sisi tumaini. Kwamba hawa waliotangulia sisi nasi tutakuwa pale kwa utukufu kumsifu Kristo.
Sasa Mwalimu Pastor Wamalika.
Yes.
Sasa tukienda katika sura ya 5 tunakuta kwamba kuna kitabu ambacho kiko katika mkono wa kuume, yaani mkono wa nguvu wa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Sasa pengine tu swali tunajiuliza hapa, tunaona sasa Yesu anatokea. Tunajiuliza, je, sura ya 4 tunaona ni kama Yesu hatajwi, lakini anatajwa katika sura ya 5. Sasa ndio swali mtu anaweza uliza aseme, katika sura ya 4 Yesu hajafika mbinguni, pengine ndiye amefufuka. Hivyo ndio pia kuna dhana zinafunza hivyo, na kwamba katika sura ya 5 ndio sasa Yesu amefika mbinguni, anatawazwa mfalme. Sijui unaweza sema nini?
Ya, ujue muundo wa kitabu cha Ufunuo ni muundo wa pekee.
Aha.
Muundo sio muundo yani style, muundo wa jinsi kitabu cha Ufunuo kimeandikwa.
Ndio.
Kimeandikwa kwa muundo wa pekee. Na hilo wazo ambalo natoa kwamba huenda Yesu alikuwa hajafika mbinguni ni wazo ambalo halitapata uzito mkubwa.
Ndio.
Kwa sababu baada ya Yesu kufufuka alikuwa na uwezo wote wa uungu. Yeah. Na kwa hivyo alikuwa na omnipresent, omnipotent.
Ndio.
Sasa huwezi you cannot limit him. Kitu ambacho ungekuwa unajua hiyo kitabu, kitabu hiyo inaonekana ni kama historia yote ya mpango wa
Ndio. Wokovu. Ndio.
Kwamba yule wa pekee ambaye anaweza kuifungua na kuifunga ni Yesu peke yake. Kwa sababu anapomsifu anamwambia ni yeye peke yake aliye na uwezo.
Ndio.
Lakini leo ndio ningesema wacha nikwambie kitu. Mungu akikupatia wewe shilingi bilioni 1, yeye hawezi kumgharimu chochote.
Ndio.
Kwa sababu anaweza kutoa dhahabu Mount Kenya na atengeneze pesa zingine.
Ni kweli.
Lakini alipotupatia Kristo, alitupatia yule ambaye hata Mungu Baba mwenyewe hawezi kureplace.
Ndio.
Kwa hivyo Biblia inaposema kwamba ni yeye pekee ambaye anaweza, inamuinua Kristo, inakuwa sehemu ya ufunuo wa Kristo kwamba ni yeye mwanzilishi na mkamilishaji wa historia yote.
Aha. Amina.
Kwa hivyo hicho kitabu sio kitabu kama vitabu vyetu vya kawaida, ni symbolic language ya kusema Ni mfano na lugha ya kusema kwamba historia yote ya mwanadamu kuanzia mwanadamu alipoanguka
Ndio. Mpaka mwisho.
mpaka mwisho, anayeweza kufungua na kufunga hiyo ni Kristo peke yake.
Amina. Asante sana mwalimu wetu na pia pasta wetu Daktari wa Malika. Mungu akubariki mno. Mwalimu nafikiri umemsikia mchungaji ambaye ana ustadi.
Kweli.
Anaibua hoja nzito nzito kwa sababu ukiangalia mtazamo wake ni kweli Yesu anafufuka na mfumo wa uungu.
Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
Lakini sasa swali, Yesu anaambia wanafunzi ya kwamba nitaenda, alafu nikifika nitafanya nini?
Mm. Mm.
Nitawatumia msaidizi.
Tumia msaidizi. Mm.
Kwa hivyo labda kuhoji tu mtazamo wa mwalimu si makosa, kuhoji tu mtazamo wa mwalimu.
Mm. Mm. Mm.
Basi ikiwa tunatumia huo mtazamo wake ya kwamba Mungu yuko, Yesu yuko omnipotent na yuko omnipresent, basi msaidizi angefaa kushuka immediately Kristo alipofanya nini?
Mm. Mm.
Alipofufuka.
Alipofufuka. Mm.
Nafikiri asante.
Lakini Kristo anaenda mpaka mbinguni kwanza, ndio ulikuwa unaleta hoja ya Pentekoste.
Mm.
Ndio anaenda mpaka mbinguni kwanza, anachukua kile kitabu. Anapochukua kitabu inamaanisha kwamba sasa ametukuzwa katika ile hali yake ya nini?
Mm.
Ya awali.
Kweli.
Badala ya kupeleka nini? Baada ya kupeleka yale mazao ya kwanza.
Nafikiri point ambayo pengine kuna kitu nilichokisema kwamba tunaona mbinguni, tunaona rangi ya zumaridi.
Mm.
Unajua rangi ya zumaridi maana yake ni kwamba uokovu wetu, maana yake huruma ambayo tumepewa, na tunaona yule ambaye alibeba huruma yetu ni Kristo.
Mm. Mm. Kweli.
Sasa katika mawazo yake pia ninapoangalia kwamba tukiona ule upinde na hiyo rangi tunajua unajua tumaini letu ni Kristo.
Mm. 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 Mm.
Sasa kumbe uweza wake akisema kwamba alifufuka na uweza wake ukiwa mbinguni, nafikiri kama ule upinde bado uko, basi ina maana kwamba Yesu bado yuko mbinguni.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndiye anasema kwamba alifufuka na ule uwezo.
Mm.
Unajua ndio maana tunasema kuna mambo mengine tunaweza yakimbilia tukachomeka nayo
Mm.
Aha.
kwa sababu kuna wengine pia wameelewa tofauti.
Kweli. Mm.
Kabisa.
Unaona una mawazo yako, mwalimu ana mawazo yake,
Mwalimu ana yake.
Mm.
Niko sure mtumishi pia atakuwa na mwingine
na tunakuta kwamba mtumishi pia
Kweli.
tofauti.
atakuwa na mawazo yake. Lakini tunasema hivi pakubwa ni kwamba yeye ndiye anastahiki,
Mm. Mm.
Amina.
kwa sababu yeye ndio aliyechinjwa kwa ajili yetu.
Alafu pia ukiangalia uzito wa jambo ambalo linatokea pale ni haswa si swali sana wale wazee 24 ni akina nani, kwa sababu hata tukiambiwa tueleze tukiambiwa tueleze mmoja baada ya mwingine, hatuna majina ya
Hiyo sio hoja kuu. Hiyo sio hoja kuu.
Kweli, kweli.
kutoa kuwahusu, lakini uzito ambao unajitokeza pale ambao sisi zote tunawiana ni kwamba kuna utukufu ambaye mtu fulani anafanya nini, anapewa. Na ndio sababu sura ya 4 na sura ya 5 hatuwezi lazima tuzipatanishe kwa sababu ni kitu ambacho kiko pamoja. Na wale ambao wanatoa nini? Wanatoa inaitwaje? Wanaonyesha utukufu wa Kristo na wa Mungu. Inaonekana hata wao wameona ukombozi ambao unatoka pale, na pia sifa za Mungu na utukufu wake pia inadhihirika katika uumbaji wake.
Ndio.
Kwa hivyo ni mambo matatu ambayo inatoka pale.
Ndio.
Kuna utukufu kwa njia ya uumbaji wake na yale yote ambayo ametenda. Alafu jambo la pili katika sura ya 5 ni ukombozi ambao sisi zote tunafanya nini?
Tunapokea.
Tunapokea.
Katika jambo hilo, unajua ukisoma katika 5 mstari wa 3 wanasema hakuna mtu. Unajua hawajasema hakuna Mungu. Sema hakuna mtu awezaye kufungua kitabu kile wala kufungua mihuri yake.
Hakuna mtu. Kweli. No.
Na tunakuta kwamba kweli hakuna mtu angeweza, kwa sababu anayebeba huo utukufu wote ni Yesu.
Kweli. Mm.
Unajua ukiangalia katika kitabu cha Genesis Mwanzo 4:13 tunakuta kwamba huyu jamaa anaitwa nani?
Mm.
Kaini, analia anasema adhabu yangu imenikulia ngumu sana.
Mm. Kweli.
Unajua alikuwa anamaanisha kwamba hakuna mtu mwingine anaweza beba adhabu ya dhambi, kwa sababu adhabu hiyo inabebwa na Kristo peke yake.
Kweli. Kristo pekee.
Sasa huyo ambaye atakuja, ambaye Uweza wake hatuwezi uelezea sisi baada ya kukwenda juu, ni Kristo peke yake.
Mm. Mm.
Sasa ndio tunakuta kwamba hata wale malaika na nani na wazee na nani wanapoinama wakisema amestahiki, ni kweli amestahiki.
Mm. Kweli.
Walimu, tumengoja simu leo, nafikiri watu hawajachangamkia kutupigia, lakini
Hata labda maswali yanaweza kuwa pia ni ngumu.
na pia network yetu pia walimu leo imesumbua sana.
Lakini kitu ambacho pia ninge
Hata tunajaribu kwenda Facebook imekataa, ndio maana pia kidogo runinga imetusumbua.
mm. Mm. Mm.
Walimu endelea.
Yeah, labda pia kuelezea zaidi kuhusu nani angestahimili kuchukua nini, kukifungua kile kitabu.
Ndio.
Unajua dhana yote ukianza kitabu cha Mwanzo, uingie Mambo ya Nyakati, uteremke hata kitabu cha Ufunuo, kuna kitu ambacho kinajitokeza.
Ndio.
Na Yesu tunaposoma somo la hekalu kuna mafunzo ambaye Mungu alikuwa akiwafunza wana wa Israeli, ambaye inakuwa hata kwetu ni mfano kwetu, tujue mbona Kristo ni ilimpasa afanye nini akifungue kitabu. Kwa mfano unaposoma kitabu cha Mambo ya Walawi 25 mstari wake ni wa 25, kuna dhana ambayo inajitokeza pale ambaye pia ningependa tupate kuelewa tunapoelezea maneno haya.
Ndio.
Labda umefika 25 25 Mambo ya Walawi.
Mambo ya Walawi.
Acha nisome, nadhani nimefika pale.
Walawi. Ndio.
Inasema hivi, acha nianze 24. Inasema, nanyi mtatoa ukombozi kwa ajili ya nchi katika nchi yote ya milki yenu.
Ndio.
Kwa hivyo jambo la kwanza ni lazima watoe nini? Ukombozi.
Ndio.
Sasa wanatoa kwa njia gani? 25 wanasema kwamba nduguyo amekuwa maskini na kuuza sehemu ya milki yake, ndipo jamaa yake aliye karibu naye atakuja naye ataikomboa ile aliyoiuza nduguye.
Amekuwa maskini. Naye ataikomboa. Kuiuza nduguye.
Inamaanisha kuna mambo ambayo inajitokeza pale. Kuna huyu ambaye ameuza nini? Sisi tukiwa wadhambi tulikuwa ni kama tumeuza nini?
Tuliuza
Uzao wetu.
uzao wa kwanza, mzaliwa kwa kwanza, mbaraka wa mzaliwa wa kwanza
Kweli. Sasa huyu ambaye anaitwa next of kin, aliye karibu nawe, yule ambaye alipaswa sasa kufanya nini?
kuja kukomboa.
Kukuja kukukomboa. Kristo naye tulipouzwa akatununua kwa gharama ambaye sisi wenyewe hatungeweza kufanya nini? Kwa hivyo tukiangalia mpango wa wokovu, Kristo anachukua hiyo sehemu ya next of kin ambaye hakuna mtu yoyote angefanya nini? Angechukua.
Alikuwa mtu akisha ikomboa anatoa kiatu, anapeana kiatu kimoja.
Kweli. Sasa Kristo akishachukua hiyo sehemu, unapata ya kwamba sehemu ya kwanza ya ukombozi umekwisha kufanya nini? Umekwisha kutimilika, ambayo ni kufanya nini? Ni kumnunua. Sehemu iliyobaki sasa ni kumchukua na kumweka katika hali ya nini? Ya utakatifu. Kwa hivyo ni msafara ambao ni mrefu ambayo Kristo sasa anaanza anapokichukua na kukifungua, kuchukua kile kitabu ambacho kimetiwa nini? Kimetiwa muhuri.
Nitoa muhuri. Asante walimu, muda wetu umekwisha.
Mm. Mm.
Mtazamaji, ninafahamu kwamba nafikiri leo mambo hayajakuwa mazuri, lakini samahani, lakini tunaamini kwamba mambo haya yatakuja tibuka na bado tutayaelezea vizuri.
Mm.
Wiki ijayo nafikiri tutaanzia mahali ambapo pengine hapakueleweka tuyafungue, lakini Mwenyezi Mungu yupo na kitabu hiki tutakielewa.
Mm.
Muhula huu kuisha, tunaamini kwamba kila mtu atakuwa ameelewa.
Mm.
Mwalimu, nafikiri tutafunga kwa ombi. Mwalimu Junior, tufungie kwa ombi.
Tuamini na tuombe. Mungu mtakatifu, tunashukuru kwa kuwa umekuwa nasi katika somo hili. Tupe Roho wako uliyetuahidi, atuongoze na tusaidie kuelewa haya mambo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Mtazamaji, hatuna budi sisi kuondoka, lakini tunasema Mungu akubariki na uendelee kukisoma kitabu hiki. Wiki ijayo tutaanza kitabu cha Ufunuo Yohana 6 na tunaamini kwamba itaeleweka na mwishowe hata sisi tutamakinika na kujengeka kiroho. Mungu akubariki, uwe na wikendi yenye baraka.
Amen.